Bwana, tuangazie kwa upande wa timu ya wananchi Young Africans. Bwana Chama Junior amerejea kwenye kikosi cha Young Africans, ameanza mazoezi na timu itakuwa ikiondoka alfajiri kuelekea kule nchini Mauritania kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Al Hilal. Na tupate nafasi ya kumsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha Young Africans Ali Kamwe akizungumza maandalizi ya kikosi hicho pamoja na safari kwa ujumla, lakini pia na hali ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha na wale ambao wamepona. Ali Kamwe.
Habari njema kwenye kikosi chetu ni kurejea kwa mchezaji Clatous Chota Chama ambaye kwa mujibu wa taarifa madaktari hali yake imeimarika vizuri na ameanza mazoezi ya pamoja na wenzake. Wachezaji wengine watatu ambaye ni Azizi Andambwile, Kouassi Attohoula Yao na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa ushauri ambao tumeupata kutoka kwenye idara hiyo ya madaktari, wachezaji hawa watatu hawatakuwa kwenye mpango wa safari wa kikosi chetu kuelekea Mauritania. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, kikosi chetu kitaondoka alfajiri ya Alhamis hapa Dar es Salaam Tanzania, na tutoka moja kwa moja Dar es Salaam tutakwenda moja kwa moja mpaka Uturuki, na pale Uturuki tutapumzika kidogo kama masaa mawili hivi, alafu tutaunga ndege kuelekea Mauritania. Yote hayo ni kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini kikanuni wamechagua kutumia uwanja wa Mauritania kama uwanja wao wa nyumbani.
Yes, huyo ni Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na kikosi na maandalizi katika mazoezi ambayo alifanyika hapo jana. Kwa hiyo alfajiri kuamkia kesho Alhamis kikosi kitakuwa kinaondoka na umesikia safari yao hiyo, watapita Uturuki kabla ya kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo huo. Lakini Clatous Chota Chama atakuwa anarejea kikosini, ameishapona na ni sehemu ya timu. Jeff Master, wewe Chama ni lako hili. Maandalizi kwanza unayaonaje namna ambavyo mnauendea huu mchezo? Lakini stories zimekuwa nyingi, mwenyewe kwa unatupigia story hapa namna ambavyo mnajitengenezea mazingira kwamba Ibenge mshikaji wetu tutaenda kushinda na vitu kama hivyo. Unaonaje timu yako namna mnavyojiandaa kwenda kwenye hii game?
Kuendelea kwenye mchezo huu tumejiandaa vizuri. Mtu akikwambia story ya Ibenge ushikaji kwenye mashindano, sidhani kama unaweza kupata ushikaji kwa sababu naye anataka kitu, anatafuta kitu ambacho anakihitaji.
Anatafuta.
Naamini kwenye maandalizi ambayo tunaenda kucheza na Al Hilal, mchezo wetu ambao tutacheza Jumapili, naamini wameandaa vizuri kwa sababu baada ya timu kupata ushindi kuna mentality imeongezeka na hata kwa wachezaji wamejivunia kwa sababu mchezo ambao ulikuwa mgumu ni wa Mazembe, kuonyesha taswira na mwanga wa timu inaelekea wapi, inaenda kutafuta nini. Kwa baada ya ushindi kupata ushindi juzi Jumamosi ile imefanya timu kama kuiboost. Kwa hata mwalimu amejiandaa na uzuri. Timu tushacheza nayo, aliona mchezo tulivyocheza tukafungwa kwa Mkapa hapa, aliona mapungufu aliyokuwa nayo na kilichofanya tupoteze mchezo. Kwa hiyo nahisi atakuwa amefanyia kazi na anajua tena tunaenda ugenini na point ambayo tunaenda kutafuta kule ni muhimu kwetu sisi, ambapo sasa tunakoelekea tukipoteza ule mchezo bado tutakuwa tunajiwekea kwenye maisha magumu, na tukipata ushindi bado vile vile tunakuwa tunatengeneza taswira kuonekana tunakoelekea. Kwa hiyo naamini kwa maandalizi aliyoyafanya, na mimi kama shabiki wa sawa hata uwanjani kwa naenda mazoezini kuangalia timu yangu, naona maandalizi yako vizuri kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja.
Chama amerejea, unadhani anakuja kuongeza kitu gani? Maana kurejea kwa Chama reaction mtandaoni zilikuwa tofauti tofauti, watu wamefurahi, mapokeo. Unadhani atakuja kuongeza kitu gani cha ziada kwenye nyakati kama hii?
Of course unapokuwa na mchezaji wako muhimu akawa amepata majeraha na ukapata habari njema kwamba amerejea, ni nzuri sana kwa sababu mchezo ni mchezo ambao ni wazi, na mchezaji ambapo anapokuwa anakupa kitu kama hayupo, kama wewe coach, kuna kitu kinakuwa kwa coach kinapotezeshea, na kwa mashabiki kuna kitu ambacho kitakuwa kinaleta hofu. Kwa hiyo kurejea kwa Chama ni vizuri kwa sababu kama ataweza kusafiri na kikosi ni nzuri, kwa sababu anaweza kama ameingia Pacome akacheza, bahati mbaya akapata injury au bahati mbaya akawa ameamka hali ambayo sio nzuri afya yake, na akaweza kwenda kukava na kupa matokeo yaliyokuwa sahihi. Na ndio maana wakati tunamsajili kuna umuhimu ambao tulikuwa tunauona. Kwa hiyo kurejea wa Chama kwa sisi mashabiki na uongozi ni furaha kwetu.